Mara nyingi wanasema hivi, akili yoyote ya mwanadamu ikifanya kazi kwa kuconnect na kipawa chake, huyo ni non-stop. Mtu yoyote anayefanya kazi, anayetumia taaluma ambayo imeunganisha kwenye kipaji, hazuiliki. Na hao ndio watu wanaotesa duniani.
Lengo kwenye hii mada ya leo tunaiangalia, ama session ya leo tunaangalia jinsi ambavyo unaweza ukagundua purpose ambayo iko ndani yako, kipaji ambacho unacho kikakupa furaha kwenye maisha yako, kwa sababu kuna watu ambao wamefanikiwa sana kwenye upande huu wa uchumi na system za kiuchumi ndio hivyo tunasema hazikuangalia sana sisi kama binadamu.
Yeah. Ndio.
Unakuta huna furaha na umeachieve kila kitu.
Ndio.
Na kuna wengine ambao hujaachieve chochote na hujui wewe ni nani kwa sababu system zisha kuchiti sana.
Ya, ni bahati nzuri tu, mtu anapata bahati tu. Hizo ndo tunazoziita bahati sasa. Amedondokea mahali akajikuta na function na anapata mafanikio. Yuko kwenye mziki na ame-excel, lakini hakupanga kuwa mwanamuziki.
Yeah.
Hizo sasa ni bahati, umedondokea kwenye mikono ya mtu salama, au inawezekana ulisukumwa kwa nguvu, au ndio hivyo nature imekupush ukajikuta umedondokea kwenye dhahabu. Na ni wengi watu wa namna hiyo, wachache mno ambao nature imewaforce. Kuna watu wako kwenye sanaa, ni bahati mbaya, alifeli form 4 akakosa cha kufanya, na yeye anasema kabisa.
Unajua uliongea kitu kimoja pale Brother Cosmas kwamba watu wapendwa ni uhuru kupenda unachokifanya.
Ndio.
Kwa sababu nimegundua hata kwenye maofisi tuna watu wengi ambao wanatumia baadhi ya sehemu kama wanaita stepping stone, kwamba niko hapa nikitaka pale, lakini idea ni kwamba inabidi uwe tu bora kwenye chochote utakachokuwa unakifanya, kwa sababu dunia itakuweka popote.
Ndio. Ndio. Moja kwa moja. Yeah.
Na unaweza ukasubiri ukisema mimi ni mwalimu tu kwa sasa hivi nazugazuga ili nikawe siku moja ya mtu fulani, na usipate hicho, na ukakuta hujaishi hapa.
Ndio. Unajua mara nyingi wanasema hivi, akili yoyote ya mwanadamu ikifanya kazi kwa kuconnect na kipawa chake, huyo ni non-stop. Mtu yoyote anayefanya kazi, anayetumia taaluma ambayo imeunganisha kwenye kipaji, hazuiliki. Na hao ndio watu wanaotesa duniani, ambao mafanikio yao hayategemei taaluma. Na ndio maana tutafika mahali taaluma itakosa value. Taaluma isipo connect kwenye kipaji itakuwa mzigo kwako. Engineer aliyesomea engineering, huyo ndiye atasema. Daktari aliyesomea udaktari, huyo ndiye atafanya mambo. Yaani taaluma bila connection ya kipaji itakuwa useless, haina thamani.
Unahisi kweli watu walikuwa wajua Brother Cosmas, au hii ni conspiracy theory kwamba huu mfumo umewekwa ili utuchiti makusudi?
Ndio maana yake. Ndio maana yake. Na hata itafika mahali hivi vitu kama elimu hizi tunazotoa zitazuiliwa. Itafika mahali mamlaka zitazuia tuchuje wana saikolojia tufanye hivi, kwa sababu unajua wanadamu wakipata upeo wengi hawatatawalika.
Exactly.
Hawatatawalika. Wewe zuba na mafundisho haya, kuna siku utayakosa, yatawekewa sheria.
Exactly, kwa sababu
Watawala wote duniani hawapendi hii. Kadri unavyowafungua zaidi watu hawatatawalika.
yeah.
Hii ina maana kuna watu wengi watapata mafanikio nje ya taasisi za elimu. Elimu itakosa thamani. Lazima mamlaka zizuie.
Unahisi inakwepeka kweli? Kwa sababu ukiangalia watu wakiwa na huu ufunuo ambao tunauzungumza hapa, maana yake ni kwamba tutakuwa kwenye sehemu ambazo tunataka. Mtu atakuwa wizarani hajakuwepo hapa bahati mbaya, which mataifa wenzetu yako hivyo by the way, kwamba unamkuta mtu yuko wizarani, yuko pale sio bahati mbaya, anapenda ile kazi. Kwa hiyo hata taka bosi wake amwambie pindisha hivi kwa sababu hivi. Watu wa aina hiyo, maana yake tungepata maendeleo, lakini at the same time kutakuwa kuna shida kubwa kwenye control.
Tumechelewa.
Too late.
Tunaweza kufika lakini tumechelewa. Tumechelewa, na ukitaka kufanya hivyo ukiwa kiongozi itakugharimu sana. Utapata gharama kubwa, kwa sababu watu wengi wako kwenye nafasi lakini wako misplaced. Na ndio maana unaona hata ukitoa wazo zuri linapata shida mno kufanikiwa.
Kinoma. Yaani kwa
Kwa sababu sikiliza, unapokuwa na kipaji, unapokuwa na taaluma iliyo connect na kipaji, kinachotokea akili inakuwa na uwezo mkubwa wa kuona fursa. Sasa ukiwa kiongozi kwa mfano wa shirika la umma na unafanya kazi ambayo ni ya kwako, una taaluma ambayo imeconnect na hicho kipaji, kila unapopata wazo ambalo liko sahihi, tiki moja kwa moja. Lakini ukiwa fikiria wewe ni mkurugenzi kwenye kampuni, kwenye shirika fulani la umma kwa mfano, halafu uko hapo kimakosa, labda kimahusiano tu, kwa sababu ya mahusiano na Cosmas uko hapo. Halafu Taaluma ulionayo sio ya hiyo kitu.
Mm.
Alafu watu wako chini yako wana mawazo mazuri, ndio wako chini yako wana taaluma ambazo zimeconnect na kipaji na ni eneo lao.
Mm.
Na sasa wanazuilika, kila wanachotoa hakiendi. Wanatengeneza moto ndani yao. Shirika haliwezi kwenda.
No.
Na ndio maana tunaishi zaidi kwa kutegemea mawazo mengi ya nje.
Mm. Kwa watu ambao wamesha
Ni kwa sababu Wachina ni mifano mzuri wa kujifunzia. Kati ya watu duniani nao appreciate mfano mzuri wa kujifunzia ni Wachina.
yeah.
Wanafikia mpaka mawazo, wewe ukisoma umetokea Moshi, kaendeleze huko kwenu Moshi.
Yeah.
Sio bure. Kwa sababu hivi faida ya watu wa mazingira yako wewe kukusomesha ni nini? Bora wewe unawafundisha. Lakini kuna wengine watu wake waliohangaika naye anaenda chekechea, hawana manufaa naye kabisa.
Najua ni wengi wazee wetu hawafaidiki na walivyotusomesha.
Ndio.
Kwamba wengi tunataka tunataka sehemu ambazo fursa zipo tayari.
Sio mbaya yote. Ndio, lakini sasa unajua ni kwa namna tu mazingira ambavyo tunayaweka wenyewe.
Mm.
Tuna namna gani tunatengeneza haya mazingira kwamba fursa ziwe kila mahali, watu waone fursa kwenye kila mazingira.
Yeah.
Ni namna tu ambavyo tunayaweka wenyewe. Na ndio.
Mfumo wa Kenya umeruhusu hilo though. Mm.
Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo vijana wanapotaka kujua hizi hazina zao walizokuwa nazo, aidha kwa gharama au kwa bahati mbaya au vyovyote vile.
Mm. Mm.
Ukiona mfumo haukusaidii, kulalamika haitakuwa na maana.
Mm.
Pambana mwenyewe. Jaribu jaribu mambo mengi, utaona moja linaitika.
Okay. Mm.
Kuwa mtu wa kujaribu. Na ndio maana ni vizuri sana kujaribu walau jambo moja kila mwezi.
Okay.
Unaweza kujikuta umegundua kumbe mimi hapa ndio pa kwangu. Napafanya na furahia hata kama hapa nilipi.
Mm.
Mbele ya safari, kwa sababu akili yako itaanza kuona.
Mm.
Hivi nilishakwambia kila siku, nipande mti leo, ni uchane mbao kuwezekea ninachokihitaji.
Yeah.
Miaka zaidi ya 30, unafikiri kitu kidogo?
Sio kitu kidogo.
Ni kwamba ninaona ninakokwenda. Sisikilizi miruzi. Sisikilizi sauti ya mtu. Sisikilizi chochote kinachokuja kinyume.
Mm. Na ili uweze hivyo lazima iwe ni kitu unakipenda kweli.
Vikitoke ndani, kwa sababu utayumba. Kuna wakati utakosa hela, utakosa chochote. Utaendaje mbele sasa? Leo tusingekuwa na hizi taa kama watu fulani wasingethubutu kutosikiliza watu.
Mm.
Leo tusingekuwa na hizi simu kama mtu fulani mahali fulani angesikiliza watu. Ni kwa sababu tu usipoona hatima ya maisha yako, safari nzima ya maisha haina maana.
Mm.
Kinacholeta maana kwenye safari ya maisha ni wewe kuona unakokwenda.
Ulituambia hapa.
Muhimu sana. Muhimu sana. Kama tuna watu wengi wasioona wanakokwenda, migogoro kwenye jamii itaongezeka mno, kwa sababu watagongana gongana sana. Kila mtu ana njia yake ya kupita. Lakini migogoro na vita vinaongezeka duniani kwa nini? Watu wengi wanagongana kwenye laini. Sio kila, ni wachache mno wanaopita kwenye laini zao. Wanagongana kwenye maisha kwa sababu kila mtu, walio wengi wanapita kwenye laini moja, wanagongana, haziwatoshi. Kila mtu ana peji yake kwenye dunia hii na ukurasa wake na peji yake. Lakini kuna watu wengi wanaandika kwenye peji za watu wengine. Ndio maana wanagongana kila leo. Anaandika kwenye marudio kwenye ukurasa wa mtu, maandishi yake hayasomeki.
Mm.
Hata anakufa anaondoka duniani, hakuna alichokiandika, maana yake alirudia kwenye ukurasa wa mtu uliokwisha kujaa tayari. Kila mtu ana ukurasa wake. Wengi hawajaugundua wala hawajauona, wanaandika kwenye peji za watu.
Okay. Tukirudi kwa yule kijana yetu hapo. Yani unavyozidi kuongea naona jinsi ambavyo unaweza kukaa kwenye shimo ambalo halisaundi kama shimo. Unajua hamna uhuru mbaya, hamna utumwa mbaya kama ule wa kujisikia uko free, eh?
Yeah.
Kwamba unahisi una purpose lakini hujui. Wachache ndio wanaweza kukubaliana na hivi alivyosema kwamba mimi niko form 5 sijui natokaje hapa. Kama uko kwenye shimo refu kiasi hicho na umeshasema ni kujaribu vitu vingi, tuongelee kwa muktadha wa shule.
Ndio. Yeah.
Brother Cosmas hana watu sana, ana wanafunzi wenzake sana, ana wazazi tu labda ambao ni wale wale wanasema huwezi kutatua tatizo kwa njia ile ile ambao lisababisha kulitengeneza hilo tatizo, afanyeje?
Kwanza soma masomo ambayo unayaenjoy, unayafurahia.
Mm. Mm.
Furaha ya ndani, deep down. Sio uliohamasishwa na jirani ama mwanafunzi wenzio, ama sio uliopata A darasani tu. Hapana.
Okay.
Kupata A ni uwezo wa memory. Unaweza ukapata A kwenye somo ambalo sio la kwako.
Mm.
Lakini kama kuna somo ambalo ukilifanya unaona deep down kuna kitu tayari, hata ubongo wako unaanza kukucholea kitu kichwani kutokana na hayo masomo, endelea na hayo.
Mm. Mm.
Yaani mtu anasoma Anasoma historia mpaka anaanza kuona picha za vitu vingine vya zamani. Anapojifunza historia ya mababu mpaka anaanza kuwaona wakoloni walivyopiga watu mababu zetu, hata kama anawaona picha anaanza kuona, ana enjoy, ana develop kitu.
Yeah.
Yaani hata anapotembea kwenye mazingira daima anaona kitu anakifananisha na hiyo historia aliyosoma. Anakuwa kwenye mahali fulani, ujue hicho ni cha kwako,
Okay.
ni kitu chako kiko ndani, connect tu.
Kama uko mtaani?
Uko mtaani hausomi, ni vitu vinakutokea. Unasikiliza, kwa mfano unasikiliza nyimbo, ni nyimbo za aina gani zinazokuvutia? Kwa sababu chochote kinachokuvutia kinategemea na component ulizokuwa nazo. Kwa mfano mtu anavutiwa na movie za kichawi, ana chembe chembe za uchawi ndani.
Sio kweli bana. Brother Cosmas.
Sikiliza nikwambie, huwezi kuvutwa na chochote ambacho hakiko ndani yako.
Maanake frequency.
Ukiona Watanzania wanapenda movie za Kinigeria za kichawi, tuna chembe chembe za ushirikina ndani yetu.
Kwa hiyo ushirikina ukionekana, new device found.
Tunavutiwa na vitu tulivyo na component navyo.
Kwa hiyo ufuatilie unavutiwa na nini?
Muhimu sana kuliko unavyofikiria mdogo wangu. Muhimu sana sana sana. Uko mtaani, nini kinachokuvutia? Nini unacho enjoy? Ni maongezi ya aina gani unapenda? Sasa kuna watu wamepotea. Wamesha kuwa washabiki, wamesha kuwa watumiaji, wamesha kuwepo, wapo tu. Tangu asubuhi anaongea ushabiki tu mpaka jioni. Hajui, amepotea, a lost giant. Yaani kuna madude, ndio maana nakwambia sehemu yenye maono makubwa hapa Afrika ni makaburini.
Meirudia tena.
Kuna watu wamekufa huko makaburini, wana vitu, ma vision, ni wamefia huko na vitu. Wamerudi, yani wako huko. Usikubaliane na hilo. Hakuna mtu yuko useless duniani, hayupo. Mimi naamini hakuna mjinga kwenye hii dunia, hayupo.
No, yeah.
Na hakuna mtu mbaya. Sote ni watu wazuri. Tatizo ni kwamba tumezungukwa na watu wabaya tu.
Kwa ni kuangalia umezungukwa na nani?
Wote ni watu wazuri. Tatizo ni kwamba tumezungukwa na watu wabaya wasioongeza kitu kwetu.
Wow.
Kwa hiyo angalia wewe ndani yako, nini unachokisikia? Nani amekuzunguka? Unavutiwa na nini? Vitu vidogo vidogo huko mtaani vitakusaidia kujua. Kwa mfano, mtu ambaye ni footballer, ambaye ni mchezaji ambaye yuko mtaani na hachezi mpira, nisikilize, anaelewa huo mpira na anapiga chenga mpaka za mdomo. Ndio maana wanasema wazungu wakisema kombe la dunia lichezwe mdomoni, kombe la dunia halitaondoka Afrika.
True story.
Tuna wachezaji wengi sana hawajawahi gusa mpira lakini ni mastaa.
Kipenga cha mashabiki kile extra.
Mfumo au kuwaruhusu kucheza, kwa hiyo wanachezea mdomoni.
Yeah. Wengine ni maengineer.
Mpaka yani fikiria, mpaka mtu anashabikia mpira, mpira ukipigwa mpaka naye anapiga shuti mwenzie. Yaani yuko hapa na shabiki amekaa naye anampiga mpaka anampiga teke mwingine.
Vile ni vipaji vilivyopotea.
Huyo ni giant, limefia kwenye ushabiki. Lilikuwa dude la uwanjani.
Hivyo hivyo kwenye sehemu nyingine.
Yaani anapiga mpira anapokosea mtu kupiga kwenye kutaka kupiga goli, anampiga mpaka mshabiki mwenzie aliyekaa naye karibu. Hujaona watu wa hivyo?
Wapo wengi tunawajua.
Yaani huyo ni sijui nisemeje, ni chezaji lililoharibikia huku uraiani.